Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuendelea kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Kwa yale yote ambayo ameweza kujili ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, yote tutakwenda kuyajua hapa. Makubwa ni yapi ambayo yameweza kutokea mara baada ya kupoteza mchezo kwa bao 3-0 mbele ya Tabora United. Utakwenda kujua ni nini ambacho Young Africans wameweza kukiamua ama kukifanya katika siku ya leo hii kwenye maamuzi. Nani ambaye anapaswa kuweza kulaumiwa? Utakwenda kujua ni nini ambacho kimeweza kutokea. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel ya Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kuweza kuungana mimi mwanzo mwisho kukuletea kile ambacho kimeweza kujiri katika anga zima la kimichezo zaidi. Anaandika Hans Rafael, mchambuzi wa soka, juu ya kile ambacho alichokiona katika mchezo dakika 90 kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United. Hans Rafael anasema kwamba Yanga walikuwa hovyo, nimewahi kushuhudia Yanga mbovu, ila hii ya leo ni funga kazi. Kila timu duniani inaweza kuwa na siku mbaya, ila sio kama hivi. Yanga leo amecheza hovyo kuliko maelezo, uone discipline, utashi, uthubutu, umakini wala ujuzi. Mbaya zaidi, wachezaji hawawezi hata kucontrol mpira wala kupiga pasi sita kamili. Kiufupi leo Yanga walikuwa hovyo. Credit kwa Tabora, walikuwa na utashi, uthubutu zaidi, waliishi kwenye plani yao ya kukaa nyuma kwa kuchagua nyakati za kushambulia. Akimaliza kwa kusema hivyo Hans Rafael. Mpaka sasa tumefikia asilimia 55 ya ubora wa kikosi chetu, bado asilimia 45, anasema kocha Fadlu Davids kwa kile kilichoweza kutokea. Lakini katika issue ambayo inazungumzwa sana ni kuhusiana na kiwango cha Aziz Ki kushuka kwa kasi zaidi, huku kuna watu wakitajwa kwamba wanawachukua wachezaji wa Young Africans na kuwapeleka maeneo ya starehe na kushinda huko na kupoteza umakini mkubwa zaidi. Sasa anaandika jemedari zaidi mchambuzi wa soka kwa kile ambacho yeye anaamini kwamba kushuka kwa kiwango cha klabu ya Yanga kunachagizwa na kushuka kwa kiwango vya wachezaji, na sababu kubwa ni miongoni mwa watu wa ndani wa klabu ya Young Africans kuwatoa wachezaji wao na kuwapeleka katika maeneo ya starehe na kushinda, ama anaeleza kwamba yani wachezaji hao wanakaa usiku kucha katika starehe. Tuheshimu soka, hivi ndivyo ilivyo, mpira uheshimiwe. Yanga hawakuwa na wakati mzuri kiwanjani leo, pengine kulikuwa na siku yoyote kwa msimu huu. Tabora hata wangekutana vikombe kikongwa miaka 100 wangemtia ujauzito leo. Kila kitu kwao kilikuwa sahihi. Vipigo mfululizo vitapunguza jeuri na kujiamini kuliko kupitiliza kwa Yanga, kuanzia wachezaji na benchi la ufundi, viongozi, wanachama na mashabiki. Ndiyo unapofikia wakati ukaruhusu wimbo unaoji timu yako inafungwaje, maana yake unaamini uwezi kupoteza mechi. Period. Soka iheshimiwe. Unaona, kuna propaganda ikienea kwa kasi na inaongozwa na Kalikonji kwamba kijana ama vijana wa idara ya habari ya Yanga wako very much professional, wanashindwa kuipambania Yanga.
Kwamba baada ya yeye kuondoshwa idarani eti hakuna wa kuipambania. Akili mbovu kabisa. Ule ujinga ujinga wake na matusi anaona ndiyo kupambania klabu na watu wenye weledi hawana maana. Anasahau yeye ana mchango mkubwa sana wa kuporomoka viwango vya baadhi ya wachezaji ambao anashinda nao kwenye kumbi za starehe wakilewa na kuwatafutia mashangazi. Viongozi waliruhusu Aziz Ki na anayesemekana ni mpenzi wake kuveshana jezi kwenye siku ya Mwananchi ambayo ilisimamiwa na Kalikonji. Hawakuwa na cha kufanya, maana yake haikuwa sehemu ya ratiba. Wachezaji kama watoto pale mlikuwa mnaruhusu upuuzi wake na wengine. Baada ya pale alienda naye kwenye zawadi, mlikuwepo na mkawa mnachekelea. Leo kiwango kinaporomoka, Kalikonji anatafuta pa kushika. Anawasema vijana wa idara ya habari hawaipambanii timu, anatafuta pa kurejesha upuuzi wake. Acheni vijana wafanye kazi, kufungwa kupo na ndiyo soka. Msimsikilize Kalikonji, zama zake zimepita. Kama anaipenda Yanga aache kuwatafutia wachezaji mademu na kuhang out, anawaua viwango vyao. Pichani Gamondi anashuhudia Aziz Ki akimvesha mchumba jezi. Leo ameshuhudia Azizi akikosa penati na mchumba yuko jukwaani, huku kiwango cha mchezaji kikizidi kuporomoka siku hadi siku, kwa kile ambacho Gamondi anakizungumzia ama Jemedari amekizungumzia na kukiweka wazi kabisa kuhusiana na kiwango cha Stephane Aziz Ki. Kupoteza mchezo kwa Young Africans, Gamondi aache ujivuni, atafukuzwa kama mwizi. Yani kwamba hichi ambacho anakifanya Gamondi hujiamini kupitiliza, pengine Young Africans wao ajue kwamba hawanaga utaratibu wa kuvumilia. Kupoteza mchezo, Gamondi ana kila sababu ya kulaumiwa. Nimepitia baadhi ya malalamiko ya wanayanga wakiamini Gamondi amewafungisha. Kwanza kwenye kuanza na kikosi cha hovyo zaidi msimu huu. Mashabiki wa Yanga wanaamini Kibwana Shomari ambaye ni mzima wa afya ni bora kuliko Dennis Nkane, na hata akicheza namba 3 ni bora kuliko Nickson Kibabage ambaye leo hii ndio alikuwa uchochoro kwa kiasi kikubwa. Upande wa kushoto wa Yanga, wanayanga wanajiuliza Kibwana kaua? Kwa nini mbona imekuwa hivi ghafla kabisa? Kibwana Shomari aliweza kucheza mbele ya Players Hour wa kimataifa kutoka Kongo Juma Shaban, na wakati mwingine upande wa Lomalisa Mutambala. Kibwana alichezwa kwa ubora mkubwa kwenye nafasi mbili tofauti msimu juzi. Msimu huu kashindwa kupata nafasi kabisa kwenye eneo hilo ambalo kazoea kulitumikia, kiasi kwamba muda mwingine Max na Duke wanacheza hapo. Da, sijui kama kuna shida kwa ndugu yangu Kibwana au mwalimu Gamondi. Malalamiko mengine yameyapelekea Gamondi kwa kuanzisha kikosi ambacho hakina washambuliaji halisi, wakati muda huo kuna Baleke, Dube na Mzize. Kulikuwa na haja gani kufanya rotation kwenye mechi muhimu baada ya kutoka kushonwa na Azam FC? Sawa, Dube anakosa magoli, vipi kuhusu Baleke? Maana Baleke mwenye mguu mmoja ni bora kuliko Kennedy Musonda mwenye miguu minne. Haya sawa, avutiwi na Baleke. Vipi kuhusu Mzize ambaye hapo awali alituaminisha anapokuwa naye kikosini anampa balance Yanga? Kwa kilichoweza kutokea, kweli Miguel Gamondi anapaswa kuweza kulaumiwa. Lakini wakati huo huo, kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans chini ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said imemuita leo usiku kocha Miguel Gamondi kwenda kutoa taarifa kiufundi kuhusu maendeleo ya klabu hiyo baada ya kupoteza michezo miwili ya ligi kuu NBC mfululizo. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia ni nini ambacho Young Africans wao wanakwenda kumwambia kocha huyu. Nitakuletea hapa hapa katika chaneli yako ya Winner Media uweze kujua ni yapi ambayo yameweza kujiri.